Yani Diamondplatnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Mimi ni president of Konde Gang.
Kuna watu ambao hawaamini kuona Harmonize pale alipo. Inakuwaje?
Mimi naweza kalizungumzia kwa namna moja ama nyingine. Unajua siku zote binadamu bro, hata Harmonize mwenyewe sometimes waga anatuambia tukikaa naye, waga anazungumza mambo mengi. Sehemu ambayo alipo Harmonize kwa sasa ni kubwa sana bro. Kwa mtu ambaye anakuwa na roho ya kwa nini, hawezi kuamini kile kitu ambacho anakiona kwa sababu kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa tumetoka upande wa pili, yalizungumzwa mengi kwamba bwana bosi atapotea Konde, atapotea Konde, atapotea. Yani ametoka kule, hawezi kabisa kuwa tena katika game ya Bongo Flava bro. Lakini sio nguvu zetu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu kushirikiana na mashabiki, media zinatusupport mpaka hapa tulipo bro, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bro.
Hivi kwa nini watu walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote? Waliona kitu gani kwa Harmonize mpaka kusema kwamba Harmonize hawezi kufika popote? Waliona kitu gani?
Nadhani kitu kikubwa ambacho walikiona zaidi kwamba labda Harmonize hawezi kufika popote ni kwa sababu alikuwa chini ya lebo. Alikuwa chini ya lebo ya mtu mkubwa. Alafu kitu kingine ni kwamba wengi waliona kwamba Harmonize ameondoka WCB bila blessing bro. Ameondoka kwa kutumia power yake, nguvu yake. Kwa hiyo sasa wengi wakawa wanaamini kwamba Harmonize hawezi kufika mbali kwa sababu hasa wewe unaweza kufika mbali, yani umetoka kwa Simba umeenda kuanzisha maisha yako, haiwezekani bro. Lakini sasa hivi ukweli ni, yani uongo ni mbaya bro. Na fans ambao nimeweza kuwaleta Konde Gang kutoka kila kona ya dunia, nao mafans ambao wapo wanashabikia Konde Gang kwa sababu yangu wapo outside like USA, England. Unazungumza na shabiki ambaye yuko Spain, yuko Sweden kwa ajili yangu mimi na yuko na support Konde Gang. So mimi najivunia uwepo wangu Konde Gang na kuvaa hii lebo bro, sio kila mtu anaweza kavaa bro.
Konde Gang.
Sio kila mtu anaweza kavaa. Kwa sababu mpaka unakuja kuvaa hiki kitu bro, yani niseme ni kwamba ni heshima sana kubwa unapewa. Of course blessing Konde Gang, Konde Boy alitia mkono wake, so nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bwana, tumeona mwanamuziki Harmonize na kukubali sana. Hebu niambie sababu ambazo zinakufanya wewe uendelee kukubalika na Harmonize mwenyewe ni nini hasa?
Kwanza ni swali la nimecheka kwa sababu, hebu rudia swali kwanza mheshimiwa.
Harmonize na kuappreciate sana na kukubali sana Harmonize. Una kitu gani?
Unajua mimi napendaka sana kumuita Rajabu. Hata yeye mwenyewe sometimes huwaga anacheka sana. Mta Rajabu. Mimi na Harmonize, Mta Rajabu. Mimi na Harmonize. Unajua Harmonize ananikubali kwa sababu sisi ni watu ambao ni supporter bro. Sisi hatuko na Harmonize kwa sababu ya kupata 100, 200, 300 bro. Tunatumia nguvu yetu, tunatumia wakati wetu kumsupport Rajabu mpaka hapa sasa hivi alipo. Kwa hiyo mimi kunikubali Harmonize ni kwa sababu anaona support na kuna sehemu inafika bwana kaka, hapa unaenda sio, hebu rudi hivi. Kwa hiyo uwaga na hicho ni kitu ambacho uwaga kinanifanya mimi Harmonize aendelee kuni appreciate bro. Uliona baada ya kuwa amenifollow for first kuja kumfollow Buliana, kumfollow demu wake. Alivyokuja kuanza kufollow alianza na watu kama sisi bro. Just appreciate kwamba ana appreciate watu wako. Of course mimi yani Rajabu anani appreciate sana bro. Sana.
Sawa. Bwana, wapo wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna mwanamuziki anaitwa Diamondplatnumz, kuna mwanamuziki anaitwa Harmonize, kuna mwanamuziki anaitwa Alikiba. Lakini inasemekana kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz huenda kaanza kupotea kabisa kimya kimya kwenye game ya muziki. Na haya maneno uliyoongea wewe, labda kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unasema kwamba huenda mwanamuziki Diamondplatnumz akaanza kupotea kimya kimya? Hebu tuanzie hapo.
Niliongea hivyo kwa sababu bro mimi namjua Nasibu. Namjua Nasibu nadhani zaidi hata Rajabu. Kabla sijaona Rajabu nilikuwa na Nasibu bro. Nasibu ni mtu ambaye angeweza kufanya jambo lake kubwa kama la juzi la Mlimani City bila kiki ya kusema kwamba atamuoa Zuchu.
Kwa sasa hiyo inakuwa inakuja kwamba wewe una, yani ni picha ambayo inakuwa inaonekana kwamba sasa hivi Nasibu anaenda anaisha kwa namna moja ama nyingine. Ni kwa sababu uwepo wa Rajabu katika game bro, Harmonize unamshtua sana nani? Nasibu, kwa sababu I mean kipindi atoka WCB mengi yaliongelewa. Hakuna msanii ambaye ashaweza kumiliki lebo bro. Akitoka chini ya lebo hawezi kumiliki lebo bro. Mfano mdogo Mavoko bro. Alitoka sasa hivi asikiki tena, lakini why Rajabu? Why Harmonize? Mpaka sasa nasikiza.
Inasemekana kwamba Harmonize anasikika sana kwenye game kwa sababu muda mwingi anamtaja taja Simba kwenye nyimbo zake. Ndio maana Harmonize mpaka sasa hivi kasimama kaimarika kabisa kwenye game kwa sababu ya kumchokonoa chokonoa Diamond Platnumz.
Ah bro, hiyo sio kweli bro. Sio kweli kwa sababu moja bro. Kwanza Harmonize kumuimba Diamond Platnumz katika nyimbo zake inategemea na muimba Diamond kwa sababu gani? Au ukisikiza title ya ile ngoma Diamond ameimbwaje bro? Kwa mfano uno kwamba uno la Zari, uno la Chibu Chibu linamtesa nani? Zari. Ni kitu ambacho kimeimbwa kwa sababu kinaonekana reality bro. Sio kwamba Rajabu ameimba ule wimbo kumtumia Diamond ili kwamba ndo nyimbo zake ziweze kuhit bro. Kwani nikuulize kitu kimoja? Hakuna ngoma ambazo zimehit zaidi Bedroom Harmonize Diamond alitajwa?
Ni bedroom. Sidhani kama Mondi alitajwa mle.
Sandakalawe.
Mondi hayupo.
Rajabu siku zote huwaga ni msanii ambaye hawezi kumdiss mtu live live kwamba sijui Diamond afanya hivi, afanya hivi. Lakini kwamba kusema kwamba ona yeye akimwona tembo anachimba ni kweli bro. Alikuwa anataka kuachia album. Diamond ndiye msanii wa kwanza kutangaza kuachia album kabla hata ya Alikiba na Harmonize. Lakini nikuulize bro, iliishia wapi? Si baada ya kusikia Harmonize na yeye anaachia album? Aliachia tena?
Hajaachia mpaka sasa.
Ehe. Sasa hiyo ndio maana unaambiwa kwamba bwana tembo Simba akimwona tembo anafanyaje? Anachimba. Simba anapotea bro. Simba anapotea bro.
Huyu Simba huyu.
Anapotea kwa sababu gani? Tumeona bro 2021, tumeona bro zimetoka hit nyingi katika tasnia ya Bongo Flava. Tumeona ngoma nyingi zimetoka. Tumemshuhudia Harmonize ndiye amekuwa king. Uliona sisi high school album launch Mikocheni pale Palm Village bro. Hakuna kiki iliyotokea, lakini tulijaza. Tulijaza pale bro. Na ilikuwa ni show tu ya muda kidogo tu ya kurefresh mind na watu wetu Konde Gang. Lakini unaona ni kwa namna gani sisi ile show ilijaza bro. Siende mbali, vitu vingi unaviona. Tulifanya surprise tu pale Kawe Tanganyika Packers pale. Uliona ile show ya Harmonize, uliona? Maiki ikienda huku watu wanaita, ikienda huku watu wanaita.
Ticha Konde.
Ticha Konde uliona ukuona? Magidakiwe jamaa anakatika anashuka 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 anarudi. Uliona ukuona? Sasa kwa nini usikubali kwamba sasa hivi Diamond Platnumz tunampa tu heshima ya kuwa tu legend wa muziki, kwa sababu namheshimu brother Nasibu, ameutangaza muziki umeenda mbali, lakini sasa hivi anayeupaisha muziki na kuupeleka mbali muziki ni Harmonize. Unaona amefanya show nyingi sana Marekani bro. 2021 tulikuwa na show zingine, mpaka show zingine tulizikataa, tukaenda kupiga show yetu Mtwara. Uliona tulikuwa na show ya Ecofast ilibidi ifanyike kule Afrika Magharibi, hakuenda bro. Ile show alikuwa amelipwa zaidi ya milioni 500, aliacha ile. Aliacha milioni 500 akaenda kwa sabai kuwapa hai wanawe wa Mtwara pale na Ngwanda sijaona.
Homecoming.
Kwa ni homecoming ya Hibla Chinga mwanangu. Aliacha milioni 500 pale Ecofast. Ilikuwa na siku kuchezwa Sweden kwa Gambia, Sweden kwa Benin. Aliacha ile hela. Sasa mimi nakupa ukubwa wa Harmonize. 2021 ameacha show zaidi ya 5 USA zilikuwa hazijaisha, akaenda kumpa hai Samia pale Arusha. Uliona kuona Diamond akwenda Marekani, alienda kwenda.
Mondi alienda Marekani.
Kama ulisoma ile nanili yake table ya show zake, ilikuwa na show zaidi ya 25. Alipiga show ngapi Marekani?
Diamond.
Uliona? Uliona kuona?
Alipiga show ngapi Diamond Marekani? Na ile table yake ilikuwa inasema show ngapi? Kwa ile table ninavyoikumbuka ilikuwa na show zaidi ya 15 Marekani. Alipiga show ngapi Marekani?
Sijajua ni ngapi.
Sasa ndo nakuonyesha ukubwa. Hakupiga show hata saba. Na kuna show alienda Simba kupiga show pale, nakumbuka ilikuwa Austin au ilikuwa wapi pale USA.
Simba.
Mimi na mwanangu pale Marekani alinicheki bro Ruge. Ah, sema mwanangu jamaa ameshika show ya kipumbavu sana bro. Halafu I mean pale ile show hiyo hiyo alikuwa anatajwa la ajabu bro. Harmonize, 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 Harmonize. Mpaka jamaa alishindwa kupiga show.
Yaani Simba alipanda jukwani lakini anayetajwa bwana
Harmonize. Kwambia bro, kasha Marekani pale USA bro, nchi za watu bro.
pale Marekani.
Lakini I mean Konde Boy uliona mwenye bless up. Alianzia show hiyo. Anapiga show. Of course ile show hakuja watu wengi kwa sababu ile ni sehemu ambayo wanaishi sana wazungu bro, hiyo. Alafu ni show ambayo ile video inachukuliwa kuonesha kwamba ile show haijawa kubwa. Watu walikuwa bado hawajaingia, lakini kuna mashakunaku wakaiwai kwamba ili ionekane show mbovu.
Imebuma.
Imebuma, wakatuma. Lakini baadaye ile show ilijaza bro. Lakini ilifuata pale show nyingine bro, kama uliona ilikuwa ni Las Vegas. Mpaka Tembo anamwagiwa hela, uliona?
Ya dola.
Harmonize ina Diamond alimwagiwa hela. Sasa why uendelee kudanganya umma kwamba wewe ni msanii mkubwa? Diamond Platnumz ni legend bro, kama alivyo AY, Mwana FA, kama alivyo mimi niseme alivyo Dogo Janja mtu mwingine tu. Bro, Konde ni ya Tembo sasa hivi. Tanzania ni ya Tembo. Tanzania ni ya Tembo. Hata rais wa awamu ya sita analitambua hilo bro.
Kwamba Tembo ni nani?
Kwamba Tembo ni nani? Uliona Arusha, ukuona Arusha ile Samia anasimama kuongea kabla hajazungumza. Ah bwana, leo nimemwona Tembo hapa. Na kwa kifua hiki huyu kweli? This is blessed bro. Kwa hiyo lazima ukubali na uone kweli kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Na anajaribu kuwatoa kila siku malejendi. H Baba sasa hivi anakuja kumtukana Harmonize juzi. H Baba bila Harmonize sasa hivi asingekuwa kwenye game.
Huyo Chibaba mzee wa Sato.
Yeah bro. Asingekuwa kwenye game. Attitude ile bro. Yuko na Awilo. Alimrudisha kwenye game. Kwanza tusiende mbali kwenye attitude. Hapa kwenye uno. Alimrudisha kwenye game. Uliona kuona? Ile pale anamuumba anaimba ile ngoma anakuambia uno la H Baba baba.
Mkondesha jamani.
Ni vitu ambavyo vipo katika industries bro vinaonekana, lakini watu hawataki kuvizungumzia kwa sababu wanamuona Simba ni mkubwa. Lakini Simba sio mkubwa bro. Haimini kabisa.
Ana ukubwa wote Simba huyo.
Ukitaka uamini hilo bro, tumeanza it after it bro. Tumeanza na mwaka wangu, umeona. Sijui umesikiza wimbo, hata video yake umeona. Ile kama nakwambia huu ni mwaka mpya, mambo mapya, sina dhambi nimetubu.
Na ile siku ya pale kwenye nani pale.
Ali
Ya jukwani pale kabisa kwamba jamani nataka naomba nianze mwaka vizuri.
mwaka vizuri, of course ni bless up. Unajua sisi Rajabu bro ni mtu mmoja. Hakuna hit ambayo anaweza katoka si hatujasikia bro. Unaamini hilo? Kila ngoma ambayo ikija tunaandalia mazingira. Kwa hiyo Rajabu bro, usimfananishe na msanii yoyote katika bongo hii bro. Usimfananishe na msanii yoyote ile. Alisha kusema Bana Boy bro. Yaani angalia ni msanii ambaye anaweza kubadilisha industry katika muda wowote ule. Ameimba juzi kwaya na Jenny Miso. Omoyo Remix bro. Sikiliza wimbo utanikumbuka. Usikilize wimbo bro utanikumbuka. Usikilize wimbo ulivyo. Una appreciate bro. Harmonize ni kuna wakati sawa anaimba ngoma za klabu, lakini ngoma Konde akitulia kaandika ngoma, akaandika ngoma ya kwamba hii bro iende yani iwarudishe vijana katika kupambana. Iwakumbushe watu kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Inafanyika kweli bro au uongo? Uliona Never Give Up bro 2019 yuko na baba yake Chief Dangote. Uliona ile ngoma Never Give Up ilivyoiti. Watujienda mbali, tuko na jeshi kwamba sometimes watch your dream can be received. Huwezi kuvuna usichokipanda. Unaona bro?
Swali la kizushi kidogo. Harmonize namba ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Namba ngapi Harmonize? Angalie pale.
Aha bro.
Harmonize namba ngapi bwana? Presida.
Yaani bro ni swali, aisee ni swali la kizushi. La kizushi kwa sababu anajulikana msanii namba moja nani? Hata ukimuuliza my brother hapo, ukimuita kwenye kamera, muite muulize sasa hivi.
Harmonize
Kabla mimi sijajibu, muite muulize. Muulize huyu msanii namba moja nani Bongo. Muite muulize. Bro njoo, bro njoo, bro njoo.
bwana brother, njoo kwenye kamera hapa.
Njoo kwenye kamera. Njoo Wota. Huyu bwana Wota huyu bro.
Kabla hajaongea bwana, huyu jamaa ni mtu mkubwa sana. Alikuwa DJ mtu mkubwa sana. Muulize sasa hivi msanii namba moja nani Bongo Flava?
Bwana Harmonize namba ngapi kwenye game? Tuangalie pale.
Usemea Harmonize, semea Konde Gang. Sawa bwana. Yaani ukizungumzia msanii Tanzania, ni Konde, unapata Konde Gang. Yeah.
Tanzania hii.
Tanzania hii.
Konde Gang.
Harmonize.
Namba moja.
Namba moja.
Bwana
Hao wengine wote wanakuja nyuma huko.
Wakina nani sasa hao?
Blaza, wewe ondoka na hilo kwanza, Konde Gang kila kitu.
Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.